Asia, makelele ya nini? Unatoka huku kote nasikia sauti yako. Kijiji kizima wanasikia kabisa ni wewe unapiga kelele. Haya, shida nini?
Kaka, nimeona nyoka.
Sasa umeona nyoka ndio upige makelele vile? Eh?
Kaka, nyoka yenyewe anaongea.
Asia, nyoka anaongea? Wewe uliwahi kuona wapi? Na mara unaota, si ndio?
Kwa hiyo niamini.
Ehe, kikapu
Nimeacha huko huko.
Sasa umeacha kikapu kwa nini?
Kaka, ungekuwa wewe ungeweza. Uone nyoka alafu ukumbuke kikapu.
Kwani huyo nyoka ameingia kwenye kikapu? Yaani unakimbia tu makelele makelele, unanishtua na twende.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini? Twende nione sasa kwa kikapu na kiache kule. Twende tukachukue kikapu, twende. Yaani wewe unapiga kelele mtu wa kike una.
Zuu, mbona kama hauko sawa?
Si mama huyo.
Mama amefanya nini?
Alikuja yule mzee Kibwana. Anasema tena anataka kunioa.
Anataka kukuoa?
Tena inavyoonekana mama yuko upande wake.
Hapa inalazimu nikuoe haraka sana iwezekanavyo. Yaani nikaruhusu lili likapita, basi nitakuwa nimeumia mimi, kwa sababu Zuu nakupenda sana, nakupenda mno. Na wewe ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali. Halafu Zuu, wewe ni binti ambaye umejitunza sana.
Kujitunza kwangu kunatokana na wewe kunielewa. Wewe ni mwanaume tofauti sana katika hiki kijiji. Umekuwa mwaminifu kwangu. Ndio maana nakupenda sana.
Kweli Zuu?
Kweli.
Hata mimi pia. Zuu, nakuomba upendo wangu usiishie njiani.
Hawezi kuishia njiani kwa sababu nakupenda.
Usisahau tulipotoka, nakupenda sana Zuu. Yaani nakupenda mno.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Na siwezi kukubali kuolewa na yule baba.
Sawa. Naomba uniahidi kwamba hautonisaliti.
Na kuahidi mpenzi wangu, siwezi kuolewa na yule baba hata siku moja, wala siwezi kusaliti.
Na basi nakuomba chochote kitakachokuwa kinaendelea uwe unanijulisha. Sawa?
Sawa, nitakuwa nakujulisha.
Sawa.
Yuko wapi sasa? Ha? Sasa hapa unaona dalili ya nyoka hapa? Eh? Kuna nyoka hapa? Eh? Yuko Wapi nyoka nakuuliza?
Alikuwa hapo kaka.
Nyoka yuko wapi sasa hapa? Eh? Yaani unanipotezea muda. Unakimbia kimbia, nyoka yuko wapi?
Kaka alikuwa hapo.
Ah, wewe unaona nyoka hapo? Unaona dalili za kuwepo nyoka hapo? Eh? Ona, ona, ona. Nyoka yuko wapi? Eh? Nyoka yuko wapi nakuuliza? Afu wewe. Hizo taarifa niambie ni mimi. Sio mtu yoyote. Ukija kumwambia mwana kijiji kwamba kuna nyoka umemwona anaongea, hatakuamini kabisa. Sawa. Twende kachukue jembe langu tuondoke. Heshima yenu.
Heshima yenu.
Nimepokea.
Hivi umemwona binti wa mfalme huko mtokako?
Hapana, hatujamuona. Na mfalme ana mabinti wawili. Ni binti gani huyo?
Nachecha.
Inapita muda sasa sijamuona.
Na hata tulipokuwa kule hatujaonana na mtu yoyote.
Sasa popote mtakapomuona mfikishe taarifa haraka sana kwa mfalme.
Sawa.
Sawa.
Leta taarifa kwa wakati.
Na iwe hivyo.
Baba, mbona upo sawa? Shida ni Nachecha baba? Baba, yule ni mtu mzima, anaelewa nini anafanya. Atarudi tu babangu. Kwa nini unakuwa na mawazo juu yake? Shida ni uwepo wake baba. Hata mimi pia ni mtoto wako. Kwa nini yeye awe na thamani zaidi kuliko mimi? Mimi natosha baba kuwa furaha yako. Kwa nini yeye ndo awe kipaumbele chako baba? Kwa nini?
Unanikosea sana. Wewe ni binti yangu, yeye ni binti yangu. Yaani kwenye wewe kwa yeye nisimtafute. Mimi napambana kumtafuta, ni siku ya pili sasa sijamuona. Tena wewe unataka basi niwe nakuangalia wewe, Alafu niwe na mwaza yeye kwamba yupo kupitia wewe. Wewe inakuingia akilini hiyo? Yule ni mwanangu, lazima nimtafute.
Lakini baba unajali sana kuhusu.
Kipi kinaonyesha kama najali? Kwa hiyo unataka nisijali, nikae tu, nisimtafute basi. Nikae tukae basi tuseme kama amekufa basi tuachane nalo, sio? Tokea hapa sasa hivi.
Lakini baba unajali sana kuhusu yeye kuliko mimi. Kwa nini?
Kinachoonyesha kama najali ni nini? Kipi kinaonyesha kama najali? Wewe sikujali. Haya, wewe umepotea. Kwamba nianze kukutafuta wewe. Ukipotea na wewe nitakutafuta. Yeye amepotea ndio maana namtafuta. Toka hapa.
Lakini baba hiyo iko sawa.
Toka hapa. Anapenda sana kunivuruga.
Toka asubuhi tunamtafuta Nyachacha na bado hatujampata. Huu ni usiku sasa, na sidhani kama tutampata. Mimi nadhani turudi kwanza nyumbani, tutarudi tena kesho tumtafute, au mnasemaje?
Jamani, inahitajika tumtafute kwa haraka iwezekanavyo. Mfalme anatarajia tumpeleke, si ndio hivyo?
Bila shaka, nendeni.
Mfalme wangu, mbona umeniita ghafla? Kwani kuna shida gani?
Kuna jambo kubwa limekumba familia yangu. Ni siku ya pili sasa binti yangu hapatikani katika hii mali.
Nini? Unawezaje kumpoteza binti yako afu mimi nisiwe na taarifa?
Nimekuwa nikiwatuma walinzi siku hizi zote waje kufuate wewe, wakupe taarifa, lakini walikuwa wakija hapa wananiambia waje kukuta.
Sia, bado hujalala tu?
Najaribu kutafakari,
Sasa kutafakari ndio uje ukae peke yako huku? Uone usiku kama umeingia na umekaa huku umejinamia huku peke yako, shida nini?
kuna kitu kinanitatiza.
Gani?
Nasikitishwa kuona mtu ambaye nampenda, namjali, namheshimu pia, lakini anashindwa kunisikiliza na kuniamini.
Unajua maneno yako yana fumbo ndani yake. Hebu niweke wazi, funguka.
Mara ya kwanza kama nilikwambia, nilikutana na binti wa mfalme njiani, alinitesa.
Mtoto wa mfalme alikutesa? Umemfanyia kosa gani?
Nilipita bila kumsalimia.
Yaani umepita bila kumsalimia, amekuchapa?
Ndiyo,
Hem niweke wazi, funguka kwanza. Unajua unapoongea nakuwa sikuelewi. Hem niweke wazi. Yaani umemfanyia kosa gani mpaka anakupa adhabu?
ni hiko tu. Na asubuhi nimekwambia nimekutana na nyoka anaongea.
Jamani, hatuna cha kufanya kwa sasa. Twendeni tuoneshe utu wetu kwa mfalme. Tunaweza kurudi kesho asubuhi.
Sawa, twendeni tukarudishe heshima kwa mfalme, maana kumtafuta leo imeshindikana. Twendeni.
Kuhusu swala la binti mfalme,
Anapata nguvu kwa sababu baba yake ni mfalme katika hiki kijiji, lakini suluhisho litapatikana tu. Na kuhusu swala huyu nyoka, mimi kaka yako nimetangulia kuliona jua, lakini sijawahi kusikia mtu anasema kuna nyoka anayeongea.
Kaka, ni kweli kabisa, nilikutana na nyoka na anaongea.
Nafikiri utakuwa na mawazo kwa sababu umechoka sana. Hata hivyo muda umeenda, sawa? Mkapumzike.
Hii ni tatizo kubwa sana mfalme wangu. Niruhusu niende nyumbani nikafikirie zaidi, ili nikirudi tujue tunafanyaje juu ya hili.
Heshima yako mfalme. Kwa zoezi ulilotupa tukamtafute Nyachecha, kwa kweli hatujaweza kumpata. Tumehangaika sana huku na huku, tukaona muda unakwenda, tukaona bora turudi tukupe taarifa mfalme. Sasa basi, tuko tunaomba tupatie nafasi tena tukamtafuta hata kukicha kesho.
Sawa. Basi kesho mkajitahidi zaidi. Sawa. Sijui umenielewa? Mwaweza kwenda. Sasa kwa taarifa hii tufanyaje?
Sawa mfalme wangu. Kwa wazo langu nilikuwa naona tushirikishe wanakijiji, kwa maana tuongeze vijana waweze kushirikiana na wenzao kuhakikisha wamepambana kumtafuta binti yako.
Sawa. Basi fanya hivyo. Kesho itisha vijana wawepo hapa asubuhi.
Sawa mfalme wangu, tafanya kama ulivyoniagiza.